Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali ya utulivu imeshuhudiwa mwishoni mwa juma katika maeneo ya mapigano wilayani Kalehe ndani ya jimbo la Kivu Kusini. Hata hivyo, asasi za kiraia zinalilaumu jeshi la serikali na wapiganaji wanaojiita Wazalendo kwa kuwashambulia raia, kuwapora mali zao na hata kuwaua katika vijiji kadhaa na katika mji wa Bukavu. Mwandishi wetu Mitima De La Chance ametutumia ripoti ifuatayo.
Asasi za kiraia katika maeneo hayo zinasema kwamba tangu waasi wa M23 walipoingia katika jimbo la Kivu Kusini wiki mbili zilizopita, mamia ya raia wa vijijini wameteseka kutokana na mashambulizi ambayo hayafanywi na waasi bali ni askari wa jeshi la Kongo na baadhi ya wapiganaji wa kundi linalojiita Wazalendo katika vijiji kadhaa katika wilaya za Kabare na Kalehe. Rodrigue Mungu Konkwa ni msimamizi wa shirika la raia wa wilaya ya Kabare, anashuhudia kwamba raia wanakoseshwa usalama huku wengine wakiuawa.
Wamepiga masasi na kupora mali ya wakaaji, pia wamewaka wamama hata wadada. Watu 9 wamepoteza maisha. Ndiyo maana si shirika la raia la Kabare tunaendelea kulalamika.
Jiji la Bukavu halijaepushwa na mashambulizi haya pia. Siku ya Jumamosi, watu wenye silaha walipora maduka na masoko madogo madogo na kufyatua risasi hewani ili kuwatia hofu wakazi. Hali hii pia ilishuhudiwa katika kijiji cha Nyangezi jana Jumapili, kilicho umbali wa kilomita 47 kusini mwa mji wa Bukavu. Pascal Mupenda ni mkazi wa Bukavu, anaelezea masikitiko akipendekeza pia askari hao wabadilishwe.
Ni wale ambao wangelipashwa tukinga, ni wao ndio wako wakaua watu. Hakuya kwaka hata jeshi yote ambayo itaweza kujua kinga raia kama haizungumuze nayo.
Katika taarifa yake ya hivi karibuni, jeshi la Kongo limesema linasikitishwa na hali hii na limethibitisha kwamba baadhi ya askari wanaotuhumiwa kwa kuwanyanyasa raia walikamatwa na kuwekwa katika gereza kuu la Bukavu siku ya Jumapili na kwamba kesi itaanzishwa dhidi yao hivi karibuni. Meja Nestor Mavudisa ni msemaji wa eneo la tatu la ulinzi nchini Kongo, anasisitiza kuwa jeshi la Kongo halitawavumilia askari wasio na nidhamu ambao wanachafua sura ya jeshi hilo.
Les actes d'indiscipline
Ni vitendo vya utovu wa nidhamu vinavyofanywa na waliotoka vitani na ambao wamedharau idadi ya watu wetu ambao tunatakiwa kuwalinda. Sasa wamekamatwa na lazima wahukumiwe hadharani na kuadhibiwa ili wawe mfano wa kuigwa na wengine watakaothubutu. Utovu wa nidhamu hauna nafasi tena katika jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watakaokwenda kinyume, popote walipo, wote wataadhibiwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria.
devant la justice.
Gavana wa Kivu Kusini Profesa Jean-Jacques Purusi ametaka kwamba kesi hiyo ifanyike katika vijiji vile mlimofanyika mauaji ili askari hao wajibu kwa makosa yao mbele ya mahakama ya kijeshi na wahukumiwe wakiwepo raia waathirika. Mitima de la Chance, DW, Bukavu.
Msikilizaji, tukibakia na mzozo huo wa Kongo, mwishoni mwa juma lililopita ulifanyika mkutano wa jumuiya mbili za kikanda, ile ya nchi za kusini mwa Afrika SADC na jumuiya ya Afrika Mashariki mjini Dar es Salaam, Tanzania, katika juhudi za hivi karibuni kabisa za kutafuta suluhu. Viongozi kadhaa wakuu wa kanda hiyo waliohudhuria, akiwemo Rais Paul Kagame wa Rwanda, lakini Rais Felix Tshisekedi wa Kongo alijiunga kwa njia ya mtandao. Zaidi kuhusu matokeo ya mkutano huu nimezungumza na Kasim Kaira, mchambuzi wa siasa za kanda maziwa makuu, ambaye kwanza anatoa tathmini yake kuhusu mkutano wa Dar es Salaam.
Kwanza labda ni kushukuru jitihada ambayo imefanywa, kwa sababu unaona kwamba mkutano wa Nairobi haukuweza kuhudhuriwa vizuri, mkutano wa Dar es Salaam kidogo umehudhuriwa, lakini bado nina wasiwasi kwamba rais mwenyewe Tshisekedi hakuweza kuhudhuria yeye mwenyewe, bali alituma waziri mkuu. Kidogo inaweka doa, hasa kutokana na ukubwa na umuhimu wa uwepo wa rais. Mbali na hayo, naona kwamba kwa kweli kuna jitihada za kujaribu kuhakikisha kwamba mzozo huu unasimamishwa, lakini sijajua kama kuna chochote ambacho kimebadilika kutokana na chanzo cha mzozo alafu na suluhu la muda, kwa sababu bado naona tunaangalia tu athari badala ya kuangalia chanzo cha mzozo wenyewe.
Tamko la mkutano huu, Kaira, limelitaja mahsusi kundi la M23 kwenye kipengele cha kuitaka serikali ya Kongo izungumze na wote wanaohusika. Kwa nini kundi la M23 limetajwa mahsusi?
Well, ukiangalia ndiyo kuna makundi zaidi ya 100 ambayo yanapigana nchini Kongo, lakini ukiangalia kundi hili hasatan hili kundi la M23 ndio linashikilia mji wa Goma na tayari linatishia kuweza kukamata tena mji wa Bukavu wa Kivu Kusini. Na hiyo ni muhimu nafikiri, kwa sababu hasatan kuwa M23 wamekuwa na sababu ambazo hazijaweza kupatiwa majibu mpaka sasa hivi. Shida ni kwamba pia nadhani Labda kuangalia M23 inakuwa nayo ni njia moja tu ya kujaribu kutatua mzozo mkubwa kabisa. Naona ingekuwa ni kujaribu kuangalia swala kubwa kabisa la kutatua swala la Kongo ambalo sio M25, M23 tu. Shida ni kubwa zaidi kuliko M23 kama tunavyoiona.
Wako wanaoamini Bwana Kaira kwamba tamko la mkutano wa Dar es Salaam limeipa ushindi M23 kwa kuishinikiza Kongo kuzungumza nao, na kwa upande mwingine limeipa ushindi Rwanda ambayo inaaminika inao wanajeshi wake ndani ya Kongo, lakini tamko la mkutano huu halikuitaja popote. Tathmini yako ikoje kwenye hili?
Kwa njia ya kutafuta suluhu, huenda kuanza kutamka labda ama kutaja mataifa huenda isisaidie. Lakini kama hata wangetaja Rwanda ingebadili nini? Maana kufanya matamko yale, tamko unataka uangalie namna ya kuweza kupata utekelezaji. Ikiwa Rwanda imo Kongo kwa kusaidia M23, ikiwa mazungumzo ya ana kwa ana yatakuwa yamefanywa na M23, labda hata hapo Rwanda itakuwa imepata mojawapo ya suluhu. Lakini shida ndio nasema kwamba M23 shida zake ni nyingine. Rwanda ina shida zaidi ya FDLR. FDLR haina shida na M23. FDLR shida yake ni na Rwanda. Na kwa hivyo ndio nasema ndani ya tamko hili wameangalia sana M23 na kukosa kuangalia shida kubwa ambayo hata ingeigusa Rwanda. Maanake kugusa Rwanda lazima wangekuwa wamefanya tamko kuhusu FDLR. Na hiyo sasa tamko lingeishi wapi? Lazima uwe na mwanzo. Nafikiria na mwanzo huu ulikuwa ni mzuri wa kutohusisha mataifa moja kwa moja.
Unaamini mkutano wa Dar es Salaam utabadili chochote kwenye mzozo wa Kongo?
Ni mojawapo tu ya njia tofauti ambazo zinajaribu ama mbinu tofauti ambazo zinajaribiwa kwa sasa hivi. Sidhani kwamba katika mkutano huu peke yake unaweza kuwa na chochote ambacho utabadilisha.
Ni Kasim Kaira, mchambuzi wa siasa za kanda ya maziwa makuu, kama nilivyozungumza naye akiwa mjini Kampala.